Kwema,
Kwema kabisa.
Young Africans leo ameshinda.
Young Africans wameshinda dhidi ya Mashujaa, lakini Mashujaa walikuwa kama kibao cha chapati, hakina kazi nyingine.
Kama
Kibao cha chapati. Ukishakuwa umesukumia chapati hakina kazi nyingine. Walikuja kufanya kitu kimoja tu Mashujaa, kupoteza muda uwanjani. Walikuwa wanacheza kama wanakula ujana, hawajali chochote. Ndio maana nikasema kwa staili ya kucheza Mashujaa ni kama kibao cha chapati, hawana kazi nyingine, kwa sababu ukiangalia walikosa utulivu wa mchezo, walikosa kujua ubora wa Yanga na hawakuangalia wao wanataka nini kwenye mchezo, na bahati mbaya kabisa hawakubadilika kabisa. Ndio maana nikasema hiyo ni kibao cha chapati. Kisha kusugulia chapati, kibao kile hakina kazi tena, kinatafuta siku nyingine, maana Mungu hapo za maji au nini, unakuja kuleta kibao cha chapati. Sasa kwa staili hii ndio maana wamevuna walichokipata. Ukiangalia Mashujaa, Young Africans walikuwa wanawashambulia sana pembeni, piga cross nyingi pembeni, bado Mashujaa hawakuwa hawana mpango wa kujizuia pembeni. Lakini ukimwangalia mtu kama Baraka Mtui ambaye ni kiungo wao wa chini, alikuwa anashinda kuicontrol pressure ya Yanga na wenzake kwenye mechi. Angalia mtu kama Jafar Kibaya ambaye ni mshambuliaji wa juu, mipira haifiki kwao, baada warudi kwenye midfield watengeneze compactness, kupunguza kasi ya Young Africans kutengeneza mashambulizi, bado wamesimama mstari wa juu. Sasa unagundua timu hii inacheza kama kibao cha chapati, haina kazi nyingine, hakina kazi nyingine.
Kwa Young Africans hii ikiwa away inaonekana ni iko vile vile kama ilivyokuwa nyumbani. Young Africans pengine kwa mwalimu mpya sasa hivi amefikisha michezo mitano, michezo mitatu kashinda, mchezo mmoja michezo minne kashinda, mchezo mmoja akapata sare. Pengine kuna kitu ambacho Young Africans mwalimu kaongeza.
Bila shaka Mwalimu Miloud kwenye kikosi cha Yanga kaongeza mtindo wa mashambulizi wa ziada. Young Africans sasa hivi naanza kuona wanashambulia kwa kupitia cross, mipira ya pembeni inayonyanyulika na Shadrack Boka ndo amekuwa kama key point yao, ndio mtu wa msingi kabisa kwenye kutengeneza mipira hiyo ya cross. Lakini unaangalia pia wanashambulia na katikati. Kwa kuna wakati wanakushambulia kwa cross, wanashambulia kwa nini? Ili wakutoe kwenye utaratibu maalum wa ulinzi. Unajua timu ikiwa inajilinda sana, lazima ijikute inajilinda kwa mitindo yote ya kujilinda. Bahati mbaya timu zetu nyingi zikiwa zinajilinda, ukishambulia staili moja muda mrefu na kama unachanganya staili unawapata kwenye makosa muda mwepesi. Na ndio maana unaweza kuona wamefungwa goli la ndani, wamefungwa magoli ya pembeni, wamefungwa kila aina mabao, kwa sababu tafasiri yake ni kwamba Young Africans wanashambulia katika mitindo mingi. Yaani sasa na nyoka akikimbilia ndani hujui kakaa wapi. Ndio Young Africans wanavyoshambulia, kama nyoka akikimbilia ndani hujui kakaa wapi.
Ndio Young Africans
Huo ndio Young Africans. Young Africans wanashambulia kama nyoka aliyekimbilia ndani. Lazima uanze kujiuliza, siku yuko chini ya stuli, si yuko chini ya uvugu, si kaingia kwenye godoro, kaingia si kwenye shangazi kaja, mara sijui kaingia kwenye begi langu. Kwa hiyo ndio style wanaoshambulia Young Africans, wanashambulia kama nyoka aliyekimbilia ndani, hujui kakaa wapi, alafu chumba chenyewe kina giza. Sasa ile ndio style nzuri ambayo Young Africans wanafanya. Wanasema attacking variations, lazima ushambulie, una penetrate, unakwenda accuracy, wakati mwingine unakwenda mobility, ukitoka unakwenda width attack, unakwenda penetration, unapenya, ukiona imekata tena unakwenda na concentration, kwa maana mitindo mingi ya kushambulia inafanya timu itengeneze pressure kubwa. Sasa Young Africans wao ndio wanashambulia kama nyoka alikimbilia ndani. Na hii ndio kitu ambacho Mashujaa kimewapa wakati mgumu. Lakini sio wakati mgumu tu, kimewapa wakati mgumu kwenye eneo moja. Hata wakinyang'anya mpira bado walikuwa hawajui wafanye nini. Sasa hii ndio kucheza kama mtu ambaye hajui nini atakwenda kufanya kwenye mechi. Sasa hili ndio staili ambayo Young Africans waliweza kuwa surprise Mashujaa. Na hawajafanya ili Mashujaa wafanye hivyo kusudi. Young Africans wanafanya high block. Wananyang'anya sana kwenye sanduku lenu huko. Mambo yaharibikie sebuleni.
la mpira wanakabia juu
Wanakabia juu na sio juu, wanakabia kwenye mipango hapo hapo chumbani. Yaani sio juu, maana juu unaweza kaa juu kule kusipatikane. Wanakabia chumbani. Maana chumbani mtu akikuvuruga akakuacha wazi. Ndicho anachokifanya. Sasa ule mtindo wa kukabia chumbani lazima uwe na akili. Mtoe chumbani. Toa mbali mipira. Bado mnanyang'anya mipira, mnataka kupiga pasi chini hapo. Sasa ukirudi hata coach Abdallah Baires hakuwa na tactical tweaks. Hakutaka kuibadilisha timu yake icheze vingine. Hakutaka kuwafanya wachezaji wake waingie kwenye majukumu mengine. Na bado pia walikuwa wakiwa wanapasiana tofauti na wakiwa hawana mpira, wakiwa wanatafuta mpira. Sababu timu ili uipate matokeo au ionekane inashindana kiwanjani, unaihesabu muda unaorudisha mpira kwenye himaya yake na namna unavyojilinda na mpira. Haujilindi na mpira, hautafuti mpira. Kitakachofuata nini? Ni kibao cha nazi, kazi yake moja tu, kuadhibiwa.
kuadhibiwa.
Walikuwa kibao cha nazi.
Prince Mpumelelo Dube kafikisha goli 10. Watu walisema mengi sana. Msimu ulivyoanza alikuwa na consistency nzuri ya upatikaji wa mabao. Sasa hivi ana goli 10 Dube.
Fasiria Dube kwenye kupachika mabao, tunarudi pale pale. Dube ana uwezo kufunga, ila sio mfungaji mzuri.
Ana uwezo
Wa kufunga, ila sio mfungaji mzuri sana, kwa sababu nafasi zinazotengenezwa Young Africans ni nyingi sana.
mzuri.
Yeye hawezi kuzitumia nyingi sana, lakini ni mfungaji mzuri. Anaweza kafunga kulingana na nafasi, lakini sio yule tunasema mtu ambaye sasa huyu ni mfungaji mwenye balaa lake, ila kwamba ufungaji wake anafunga kwa ligi yetu Na mazingira. Unajua tunapozungumzia Young Africans, watu wasijisahau, hii ni timu inayoshiriki CAF Champions League. Timu ambayo ilitusahaulisha local league.
Timu kubwa.
Young Africans wameanguka hawa. Young Africans wametutoa kwenye finali ya shirikisho. Wametutoa robo finali CAF Champions League. Leo Yanga kumsifia Dube anawafunga Mashujaa ni anguko kubwa.
Kubwa.
Leo Yanga kushangilia anamfunga sijui Namungo ni anguko. Yanga leo tulikuwa tunajua sasa hivi wanakwenda CAF Champions League. Sasa kwa kuwa tunajaribu kuangalia muundo wa timu yao, hatusemi kwamba kuna kitu anakikosa. NBC Yanga hamna anayemsumbua. Ila ya Yanga hamna anayemsumbua.
NBC kwa timu zote Mshem Karaboko.
NBC huko hamna anayemsumbua kwa sababu si unaona squad depth yao leo, hujamuona Mudathir ya basi ambayo ni bulldozing midfield, lakini kaja Duke Abuya bado ile team rhythm yao ipo. Kwa maana kwamba wao wanao wachezaji wanaofanana viwango kwa uzuri sana. Umeona namna ambavyo walivyo. Lakini ndipo timu akitoka mchezaji mmoja, wawili, watatu, unagundua hapa tayari tena.
Kaukani kuvaa.
Yaani soka ukanikuvae. Yaani bundi katua nyumba ine mgonjwa. Simba ukibadilisha baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao ni sawa sana bundi ambaye ametoka kwenye nyumba ine mgonjwa, anajua muda wote anakufa. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile squad depth na ubora wao unatofautiana. Young Africans wakibadili mchezaji wao hata mmoja, waweza usione timu imebadilika sana. Leo umeona Clatous ya kwanza alikuwa Aziz, bado timu ilikuwa na flow nzuri ya game. Tumeona siku hizi yuko Mwenda Isra, timu ina flow nzuri ya game. Alikuwepo Kibwana juzi, flow nzuri ya game. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Anaweza kaja Kibabage ukapata flow nzuri ya game kwa kiwango chao. Sasa tayari hii ni timu ambayo wachezaji wake ubora wao hautofautiani sana. Lakini wakati fulani Simba ukikosa, juzi kwa namkosa tu Kibu Denis hapa.
Dennis Prosper.
Ndio nikakwambia sasa na nyumba yenye bundi Simba, baadhi ya wachezaji unapowakosa inakuwa kama nyumba yenye yani nyumba yenye mgonjwa afu bundi atue nje.
Inakuwa ni kilio muda wote.
Kilio muda wote ndio Simba Sports Club.
Kwa hichi kinachoendelea kwa Young Africans sasa hivi unaiona asilimia zako zimepanda au ziko pale pale kwenye lesi ya ubingwa?
Alesi ubingwa nilisema bado nawapa nafasi kubwa Young Africans. Nawapa nafasi kubwa Young Africans kwa sababu ya kwanza ni ubora zaidi wa safu yao ya ushambuliaji, kuweza kutafuta magoli katika mitindo migumu. Na ligi sasa hivi inaamuliwa na safu ya ushambuliaji. Ukishaona hawa walikuwa wanazidiwa mabao, sasa hivi wanapanda kwa idadi ya mabao. Ni mtu pekee asiyeheshimu ubora wa ushindani kwenye kucheza. Maana kwenye performance metrics wamepanda, statistical metrics kwa maana kwenye takwimu wamepanda, na tunasema tactical framework kwa maana ile nidhamu ya kucheza kama timu kwenye mbinu pia wamepanda. Sasa haya ni mambo ambayo huwezi kuyapuuza kwenye football. Huwezi kuyapuuza hata kidogo. Labda uwe ni mtu ambaye unaongelea mpira eneo moja. Timu inafunga magoli, timu wachezaji wake wana perform. Leo Mdube, Mzize, Dube magoli yao tunayaona.
Naona.
Haya, Chama tunamwona anafunga.
Chama.
Duke Abuya, Maxi wote wanafunga wale. Sasa maana yake ni kwamba hawa wanao wakemia wengi kwenye timu yao, wanaweza kuleta matokeo tofauti. Kwa hiyo ndio ukubwa wa timu yao na kile ambacho nakiona kwa Young Africans.
Tuangazie kwenye mchezo wa kesho.